Haleluya. Msalimie basi jirani yako. Kumekucha jamani. Mwambie ndugu yako kumekucha. Yaani atambue kabisa kwamba kumekucha nyumbani kwa Bwana. Amen. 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 I'm so glad to see you today. Naamini ni kwa uwezo wa Mungu amekuwezesha kufika hapa siku ya leo, kwa sababu kuna kitu amekiandaa kwa ajili yako. Amen. Amen. So ninaamini kwamba hatuondoke hapa the same. Si ndio? Nasema Jumatano ni ibada ya kijeshi jeshi. Lazima uje hapo umejiandaa, si ndio? Naamini mmekuja mmejiandaa jamani. Hallelujah. Hallelujah. Na mimi naamini as you have prepared yourself, you not live the same. Asante. Namshukuru Mungu kwa neema aliyonipa kuwapa siku ya leo. Kibali ambacho nimepata kwa baba, viongozi. Mungu ni mwema. Amen. Naamini kwamba Mungu amenipa neno kwa ajili yako, neno la wakati la kuvusha siku ya leo. Sasa leo ni title yetu, somo letu, title yake ni HATMA YA URITHI WAKO. HATMA YA URITHI WAKO. Na somo letu la leo litatoka katika kitabu cha First Kings, Wafalme wa Kwanza, mstari mlango wa 21. Tutaanza mstari wa kwanza mpaka wa 10. Wafalme wa Kwanza mlango wa 21 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Then tutaskip, tutaenda kwenye mlango wa 21 mstari wa 19. Unajua mlango hii, so you can skip wondering a chapter, kwa hiyo lazima ni translate chapter ni mlango. But it's First Kings 21 verse 1 to 10.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Wafalme wa Kwanza 21:1-10. Ikawa baada ya hayo, Nabothi Myezreeli alikuwa na shamba la mizabibu katika Yezreeli.
Samahani, naomba muongeze sauti, hata mimi mwenyewe sisikii. Haleluya. Naamini wetu hapa tunaendelea kutafuta Wafalme wa Kwanza mlango wa 21 mstari wa kwanza tutasoma mpaka wa 10, then tutaskip tutaenda mlango wa 21 mstari wa 19. Karibu.
Wafalme wa Kwanza 21 mstari wa kwanza hadi wa 10. Ikawa baada ya hayo, Nabothi Myezreeli alikuwa na shamba la mizabibu katika Yezreeli, karibu na nyumba ya kifalme ya Ahabu mfalme wa Samaria. Ahabu akasema na Nabothi, akamwambia, nipe shamba lako la mizabibu nilifanye shamba la mboga, maana ni karibu na nyumba yangu. Nami nitakupa badala yake shamba la mizabibu lililo zuri zaidi, au ukipenda nitakupa fedha sawasawa na thamani yake. Nabothi akamwambia Ahabu, Bwana apishe mbali nikupe wewe urithi wa baba zangu. Basi Ahabu akaenda nyumbani kwake, ana moyo mzito, tena amekasirika kwa sababu ya neno lile aliloambiwa na Nabothi Myezreeli, akisema, sitakupa urithi wa baba zangu. Akajilaza kitandani pake, akageuza uso wake, akakataa kula. Lakini Yezebeli mkewe akamwendea, akamwambia, kwa nini roho yako ina huzuni hata usile chakula? Akamwambia, kwa sababu nimesema na Nabothi Myezreeli, nikamwambia unipe shamba la mizabibu kwa fedha, au ukipenda nitakupa shamba la mizabibu lingine badala yake.
Akajibu, sitakupa shamba langu la mizabibu. Yezebeli mkewe akamwambia, je, sasa wewe unaumiliki ufalme wa Israeli? Ondoka, ule chakula, moyo wako ufurahi. Mimi nitakupa shamba la mizabibu la Nabothi Myezreeli. Basi akaandika nyaraka kwa jina la Ahabu, akazitia muhuri yake, akazipeleka zile nyaraka kwa wazee na kwa watu wenye nguvu waliokuwa katika mji wake, waliokaa pamoja na Nabothi. Akaandika katika zile nyaraka akasema, pigeni mbiu ya watu kufunga, mkamweke Nabothi juu mbele ya watu, mkainue watu wawili, watu wasiofaa, ili wamshtaki na kumshuhudia kunena, umemtukana Mungu na mfalme. Kisha mchukueni nje mkampige kwa mawe ili afe.
Ehe, endelea kusoma chapter 21 verse 19, the last verse.
Wafalme wa Kwanza 21 mstari wa 19. Ukamwambie ukisema, Bwana asema hivi.
Anza 18.
Mstari wa 18. Ondoka ushuke ukutane na Ahabu mfalme wa Israeli akaaye katika Samaria. Yupo katika shamba la mizabibu la Nabothi, ndiko alikoshukia ili alitamalaki. 19. Ukamwambie ukisema, Bwana asema hivi, je, umeua ukatamalaki? Nawe utamwambia kusema, Bwana asema hivi, mahali pale mbwa walipoiramba damu ya Nabothi, mbwa watairamba na damu yako, naam damu yako.
Amen. Hallelujah. Hilo ndo neno la Bwana. Najua hii story ni ndefu, verses ni nyingi, lakini hatuta cover all of them. Tutaenda kwenye verse chache and then tutaingia kwenye maombi. Amen. Hallelujah. Title ya somo letu linasema hatma ya urithi wako. Natamani nianze kuelezea hii title kidogo, kuwapa watu maarifa juu la neno urithi. Wengi mnafahamu generally kwamba urithi ni kitu ambacho tunaachiwa na wazazi. When a father or a mother passed on, sana sana upande wa baba wanaachaga urithi kwa watoto, si ndio? Na urithi mara nyingi ni assets. Unakuta labda ni shamba, kiwanja, nyumba, si ndio? Lakini watu wengi wameishia katika hii level ya understanding, wamejua tu hii level ya urithi. Natamani tuende kwenye neno la Mungu tukaelewe zaidi Mungu alivyokuwa anasema inheritance, kwa sababu inheritance imeanzia kwa Mungu. Natamani tujue kwamba Mungu alivyokuwa anasema inheritance alikuwa anamaanisha nini, kwa sababu watu wengi wamepata changamoto na wanaishi maisha ambayo sio ya kwao kwa sababu hawana a clear definition ya Mungu anamaanisha nini, alikuwa anamaanisha nini alivyokuwa anasema inheritance, kwamba nitawapa wana wa Israeli urithi, si ndio? Sasa tukisoma Mwanzo 15 ambapo we come the first time across this word inheritance, urithi. Mungu anazungumza na Abraham, anamwambia kwamba katika nchi hii ya Kanaani nitakupa urithi wewe, nitakupa kama urithi nchi. Sasa wengi tumeishia katika hiyo level nchi, shamba, kiwanja, nyumba. Lakini ukiendelea kusoma mbele utagundua kwamba wakati Mungu anaambia wana Israeli kwamba sasa amefika sehemu ya kurithi, kuna namna ambavyo he began to describe what urithi meant. Wakati ana divide kwa wakina Yuda, akafika kwa wakina Levites, priesthood, akaambia kwamba nyie the Levites mtakuwa priests, your inheritance. Manake priesthood is your inheritance. Manake ametupa another definition kwamba when we are talking about inheritance, it's beyond land. When Mungu akiwaza inheritance, Yes, anawaza kwamba nchi, kwamba uwe na sehemu yako, na kila mtu Mungu amempa sehemu, si ndio? Kwa sababu kila mtu ana place of origin. Unajua umetoka wapi? Mimi nimetoka Uchagani. Amen. Kwa hiyo kila mtu ana sehemu ambayo amepewa. Lakini katika kupewa hiyo nchi au hiyo ardhi, kuna kingine ambacho Mungu ameweka katika familia, ametupa kama urithi. Na tukienda kwenye definition ambayo Mungu alikuwa anazungumzia especially hawa Levites, anasema kwamba I will give priesthood as your inheritance. Maanake tunakuja kwenye level ya profession. Kwamba another definition ambayo Mungu alikuwa anamaanisha when it comes to urithi, he was talking about area ya profession ambayo wewe na familia yako mtafanya. Mkifanya kazi katika ile eneo, mtapata utajiri. Tumeelewana? Maana yake anasema kwamba katika tribe ya Judah, for example, kwamba as you are entering the land, kwamba apart from the land that I've given you, kuna kitu kingine ambacho nimewapa pia, nimewapa nyie kuwa wafanyabiashara. Kwa hiyo sasa ukijua hii definition, sometimes it's very easy kuelewa kwamba wewe umeitwa kufanya nini. Kwa sababu kitu ambacho utafanya utatrace kwenye familia and utagundua kwamba katika familia yetu sisi hapa is a generation of businessmen, of business women. Au utagundua kwamba kwenye generation yetu sisi ni watu ambao tunafanya kazi, tunafanya kazi. It's easier for us to get a job. Ukitrace kwa babu, ukitrace kwa babu, mzababu, unakuta kwamba this is a generation, yani ni familia ambao wanaajiriwa, ni wanapata ajira kwao, ajira is not a problem. Ndio maana utagundua kuna familia wao madaktari tupu kwenye familia nzima, yani generation na generation ni madaktari, madaktari. So I want you to understand kwamba tukiongea kuhusu inheritance from God's mindset view, he sees beyond land, physical land. Anaona profession ambayo ameachilia katika familia yenu. Na wengi wetu tutatambua na tutafahamu kwamba leo hii unaweza kuangalia familia ukasema kwamba mbona wenzetu wana mafanikio zaidi yetu, wengine wana mafanikio zaidi yetu. You come to realize kwa sababu maybe you don't know what your inheritance is. Lakini utagundua vile vile kwamba many people here ambao mnanisikiliza, mmeenda mashuleni lakini hamfanyii kazi ile profession ambayo Mungu amewapa katika familia. I've met many people ambao wanakuambia mimi nimesoma business administration lakini I've never worked in that field. Haya maeneo ambayo Mungu ametupa ya kufanyia kazi, ya kukaa katika maeneo, either ni biashara au ni kazi, ni maeneo ambayo Mungu anategemea kwamba hata ukienda shule ukae katika hilo eneo kwenye masomo yako. Lakini wengi tumepoteza hela nyingi kwa sababu hatukukaa darasani kusoma kile ambacho Mungu anataka. Sasa mpaka sasa hivi tayari unaona changamoto yako iko lipo, si ndio? Tuko ndani huku kutoka, si ndio? Ehe, ndio maarifa. Amen. Sasa ukiangalia sio tu watu wengi hawafahamu kwamba urithi ambao Mungu amewapa, like what type of a job, what type of profession that God has given in their family. Lakini vile vile watu hawajui thamani ya hiyo profession ambayo Mungu amewapa. Wengi wanaweza kujua kwamba okay, sisi familia yetu inafanya biashara, sawa. Lakini wengi hawathamini kwamba hii biashara ni kitu ambacho kitanitoa katika maisha. Yaani hii biashara ya nguo ni kitu ambacho kitanitoa katika, kitanisaidia mimi katika maisha yangu. Hawaamini. Lakini ukiangalia neno la Mungu, wakati Mungu anamwambia Abraham, anaambia wana wa Israeli kwamba go to the land that I've given you, the land you are supposed to inherit. Mungu alisema kwamba it's a land flowing with milk and honey. Ukisoma what it means, ina maana yake ni it was a land that was fertile. Ni land yenye virutubisho. Ni land ambayo ukipanda kitu lazima utavuna. Na kwa sababu urithi ni generational, maanake hata Mungu ambavyo anatupa hizi professional, hizi urithi, anakuambia kwamba sio tu nimekupa kitu cha thamani, ndani ya hiyo thamani unatakiwa ujue kwamba kina uthamani in such a way it can be transferred from one generation to another. Maanake ina quality yake. Maanake ndani ya hiyo biashara ambayo Mungu amekupa, natoa mfano wa biashara au kazi.
Ni kwamba ndani yake kuna neema sio tu ya kizazi chako, lakini also kizazi kijacho. Ndani ya hiyo biashara I have given you strength, kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba he give us strength to get wealth. Kwa hiyo kuna nguvu sio tu kwa ajili yako ya kufanyia kazi upate wealth, lakini hiyo nguvu it is transferable to the next generation. Lakini also ndani ya hiyo profession ametupa favor. Ametupa favor, sio tu favor mbele yake, lakini favor kwa ajili ya kuattract customers. Favor ya kuattract divine helpers, destiny helpers. Watu sahihi wa kusaidia katika hilo eneo. Ametupa grace, inakuja na grace. Grace ya kuproduce the quantity and quality that your customer will need. I want you to think ukubwa na value ya vitu or grace au kusudi ambalo Mungu amekupa. Kwamba hiyo biashara aliyokupa kwake it's something big. Kwa sababu ndani ya hiyo biashara kuna package kubwa. It does not matter either ni kuuza viatu, ni kuuza nguo, ni kuuza nyanya, what he gave you. Kama ni issue ya shamba, what he gave you, kila kitu unachohitaji kuwa successful, sio wewe tu, but also the next generation is provided in that business. Mmenielewa? Ehe. Yaani hapa nataka to move beyond the definition that we know kwamba urithi, tukiwaza urithi tuwaze tu a land. Lakini nao lazima tuwaze kwa upana mkubwa zaidi kwamba urithi also means a profession ambayo Mungu ametupa kama kwenye familia. Mimi nimetoka kwenye familia wanaoajiriwa. Yaani sisi kwenye ajira is not sio changamoto. Babu yangu aliajiriwa, baba yangu ameajiriwa, mimi niliajiriwa. Na nikitrace tuna walimu kwenye familia. Mimi hapa sikusomea walimu, lakini nilienda kufanya kazi Department of Education. Kwa hiyo nilirudi kule kule kwenye walimu. Haleluya. Sasa hivi ni vitu ambavyo Mungu anataka ufahamu. It's very important. Ndio maana nimeanza na hii foundation kwamba watu wengi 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 wengi, na hapa ndipo ambapo shetani ametumaliza. Kwa sababu kuna namna ambavyo wewe kutokujua kwamba urithi wako ni upi kwa Mungu imekufanya unatapakaa kila sehemu. Leo unafanya biashara, kesho umeajiriwa, yani hakuna utulivu, huna utulivu. Sasa nataka twende kwenye hii story ambayo tumepewa na Mungu, tukajifunze namna ambavyo shetani anaweza kuchukua au take advantage ya urithi ambao Mungu ametupa. Mungu analeta hili neno kwa huu wakati au huu msimu wa maisha yako, kwa sababu many of you have been praying kwamba Mungu, mwisho wa mwaka usifike bila mimi kukaa katika ile nafasi ambayo umenipa. Wengi wenu mmemsihi Mungu kuhusu kazi, kuhusu biashara. Na Mungu anataka hiyo ahadi iwe fulfilled in your life, lakini lazima uelewe kwanza kitu ambacho amekupa kina thamani. Lakini uelewe namna ambavyo mpaka sasa hivi the fact that you don't have an inheritance, yani huna chochote ambacho you own kama wewe. Maana yake kuna sehemu shetani amekupiga. Many of you, you can tell me kwamba yani kitu ambacho you own cha kwako kama cha kwako ni cell phone yako. Everything else is not yours. Na hakuna mstari ambao unaweza kukupa stress, hauna stress kama ule mstari ambao Mungu anasema kwamba you need to leave an inheritance for your children and their children. Imagine, yani sio tu urithi wako, yani uwaze watoto wako, lakini also unatakiwa uwawaze na wajukuu wako. You know, it's very stressful, especially kama hujui au hutembei katika ile kusudi la Mungu. This it's not possible. Kwa sababu utagundua kwamba kitu ambacho utakiacha kwenye familia sio kitu ambacho kinaweza kushuka from one generation to another. Either kitaishia kwako au kwa watoto wako. Kikifika tu kwa watoto wako watakiuza. Kama ni kile shamba, I'm telling you, wataiuza. Sasa katika hii story tuliyoisoma, na tutaenda verse verse. Amen. Tutaenda taratibu ili ujue shetani Sehemu ambapo shetani amepata nafasi ya kuchukua ile haki yako, ule urithi wako kutoka kwa Mungu. Amen. Ili tukiingia kwenye maombi tunajua tunaenda kupambana kupata kile haki yetu, si ndio? Lazima. Na tusome mstari wa kwanza.
Wafalme wa Kwanza 21 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, ikawa baada ya hayo, Nabothi Myezreeli alikuwa na shamba la mizabibu katika Yezreeli, karibu na nyumba ya kifalme ya Ahabu mfalme wa Samaria.
So remember what I told you. Nimekwambia kwamba sehemu ambayo Mungu amekupa, amewapa familia yenu, ni sehemu ambapo unaweza kudiscover urithi au profession ambayo unatakiwa uwe nayo. Tukisoma hii story, this verse 1, mstari wa kwanza anasema, ikawa baada ya hayo Nabothi Myezreeli alikuwa na shamba la mzabibu katika Yezreeli. Hili jina acha kabisa. Haya jamani, mmenielewa lakini. Sasa hapa mwandishi anataka tuelewe kwamba kuna mtu alikuwa anaitwa Nabothi, lakini anatupa details kwamba huyu mtu alikuwa ametoka sehemu fulani. Myezreeli, ametokea Yezreeli. Hallelujah. Lakini anataka kuelewa kwamba there's a connection between where he was and what he was doing. Alikuwa Myaziel, hivyo hivyo. Na alikuwa na shamba la mzabibu katika Yezreeli. Manake location au sehemu alikuwa anatokea ni Yezreeli, lakini katika hiyo Yezreeli aliyokuwepo alikuwa na shamba la mzabibu. Let's say this man was a businessman. Sawa? Kwa sababu by then kuwa na shamba la mzabibu kwa miaka hiyo ya wana wa Israel, it was a big deal. So this man, he was a businessman. So there's a connection of where you are coming from and what you are supposed to be doing from this verse. Sasa tukiendelea kusoma, neno la Mungu linatuambia kwamba alikuwa na shamba la mzabibu, mfanyabiashara, biashara yake inaenda vizuri, lakini jirani yake alikuwa jirani au jirani yake alikuwa ni mfalme. Na huyo mfalme anaitwa Ahabu. Na huyu Ahabu alikuwa anaishi Samaria. Kwa hiyo sio the same location na huyu baba. Sasa kitu ambacho Nabothi hakufahamu kwamba though his business is going well, yani akiangalia mimi, yani ni mfanyabiashara, my business is going well, miaka na miaka na stawi na stawi, hakufahamu kwamba kuna jirani yake, kuna mtu, kuna adui ambaye anaangalia hiyo biashara yake. Alikuwa hafahamu. Mwaka unaenda, miaka naenda, kuna mtu pembeni amekaa anaitazama ile biashara. Sio tu anaitazama, anaitamani. Na neno la Mungu linasema kwamba tusitamani vya majirani yetu. Kwa this one was the enemy of this man, kwa sababu he wanted what belonged to him. Sasa ukisoma neno la Mungu linaniambia kwamba huyu alikuwa ni mfalme. Lakini kama ni mfalme, sasa alikuwa anatakiwa awe na vya kwake. Yaani wewe ni mfalme. Tunasoma hapa kwamba huyu Naboth, he only had hili shamba la mzabibu, kwa sababu neno la Mungu alituambia kama alikuwa na kitu kingine zaidi. Lakini huyu mfalme ambao tuna maarifa ya kwamba alikuwa anatakiwa awe na vya kwake na vingi zaidi ya huyu baba, bado alikuwa anatamani vya Naboth. Which makes me to realize kwamba lazima tuelewe neno la Mungu kwa ukubwa, kwamba sio kila mtu ambaye ni tajiri kweli ni tajiri, si ndio? Na tukiangalia kwa upande wa shetani, neno la Mungu linasema shetani, he is the king of this world, si ndio? Kama he is the king of this world, manake he must own things, right? Lakini shetani, he doesn't own anything. The only thing that he owns, anything that he owns, it belongs to you. Ndio maana ukisoma wakati Yesu anajaribiwa, shetani akaambia kwamba ukiniabudu nitakupa hivi vyote. Yesu alijua you are a liar.
Kwa sababu you don't have anything. Shetani hana chochote. Chochote alichokuwa nacho au alichonacho katoa katika mikono ya watoto wa Mungu. Kwa ndio maana hata kuhangaika na yeye, alisema bow down to me, I'll give you all this. Akasema no, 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 no. Alifahamu. Kwa hiyo unatakiwa uelewe kwamba leo hii the reason why huna ni kwa sababu kuna mlango ulitumika shetani kuchukua ulicho nacho. Kwa sababu shetani the way he doesn't have, yani hana. Ndio maana ana umaskini, ndio maana ni mwizi. Unajua mwizi anaenda kwenye mtu alichonacho, kwa mtu alicho na kitu. Yaani mwizi haendi kwa maskini. Haendi. So ukisoma hii story, you come to realize kwamba this king was actually the enemy of Nahab because he desired what he had. Na kwa nini alidesire what he had? Kumbuka anaangalia shamba la mzabibu. Maanake kila siku anaangalia leo kavuna hekta ngapi? Leo magari mangapi yametoka na bidhaa. Kila mwaka huyu jamaa analima. Kwa hiyo alistudy, he realized kwamba this business, hii business hii ina produce, ina thamani. This land ina virutubisho. Hakutamani out of nowhere. I'm telling you, hii land ingekuwa haina chochote asingeitamani. Alikaa akaobserve, akaona hili shamba la mzabibu hili lina uwezo wa kuproduce, linaweza kuleta mabadiliko katika maisha, limeleta mabadiliko mengi katika maisha huyu Naboth. Nalitamani, nalitaka. So he wanted something that was going to be profitable to him. Sasa wakati Naboth anaendelea na maisha yake, shetani hakaagi tu kimya akakuwaza, akatamani, akaishia hapo. Neno la Mungu linasema kwamba shetani comes, he comes to steal, to kill and destroy, si ndio? Kwa hiyo yani anaweza kuangalia kwamba your business is going well, au kazini kwako unaenda vizuri, unapandishwa mshahara, unapandishwa, unapandishwa, unapandishwa tu. Yani anakaa anasema ya, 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 hapa kuna faida. This, yani hapa lazima nifanye jambo. Kwa sababu he is a thief, he must take. Ndio profession yake. Kwa sasa ukiangalia Ahab akamwendea Naboth. Sasa hapa nataka ujifunze namna ambavyo shetani anaweza kucheza na ufahamu wetu na cheza na mali zetu na akazichukua. And some of you will come to realize from this story that is how the enemy has taken what belongs to you. Amen. Amen. Haya. Tusome mstari wa pili. Ahabu akasema na Nabothi, akamwambia, nipe shamba lako la mizabibu. Kwa hiyo sasa hapa this is where the plan is being executed. And this is how I want you to learn how the enemy works. This yani jinsi ambavyo shetani anafanya kazi. Sasa hapa anamwambia Ahabu, anamwambia Nabothi kwamba nipe shamba lako la mzabibu. Sasa hii ni yeye, tuone ni mtu ana approach, lakini the way the enemy works kwamba anakuja na mawazo tofauti tofauti. Kumbuka ameshaona kwamba katika hilo shamba lako lina thamani, lakini ataanza kudeposit mawazo kwamba you know this business is working well, but kuna biashara mpya imeingia mjini, ambayo sasa hii biashara yako labda inatumia miezi 6 kupata matokeo, but the same farm unaweza kuuza nyanya, badala ya kuuza mizabibu uza nyanya. Nyanya zinachukua muda mfupi, utaona matokeo makubwa. So this is how he works. Yani haji sasa hivi shetani haji kama hivi anakuja kuambia kwamba unajua, physically unajua. No, anakuja kwa mawazo, anapitia watu. Anaanza kukupa mawazo tofauti tofauti why you should shift from where you were. Kumbuka this is the enemy's plan from the beginning. Tukiangalia mwanzo tuligundua namna ambavyo shetani was targeting ile bustani ya Eden. Kwamba lazima hawa watu ni watoe kwenye hii garden, hii they must come out. Akamwendea Eve akamwambia Eve, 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 Eve. Why don't you think this way? Mungu amesema hivi. Na alifanikiwa. Sasa kama this is the mission from the beginning, Usizani kwamba aliishia huko kwenye garden. This is how he has been working. Shetani kusudi lake kubwa ni kututoa katika lile kusudi ambalo Mungu ametupa. That is his mission. Sasa anakuja, anaenda kwa Naboth, anataka shamba lake, anampa kwamba I need you, I want, nataka ile shamba, nataka ile shamba. Na katika kuzungumza naye anamwambia kwamba nataka ile shamba nilifanye shamba la mboga. Yaani kwamba hili shamba usifanye tena kazi ya kulima mzabibu. Shift. Hili shamba lifanye shamba la mboga. Yaani litoke, yani utoke kwenye kusudi. Haya ndio mawazo ambayo shetani analeta katika maisha yetu. Na haya ni mawazo ambayo shetani ameleta katika maisha yako mpaka sasa hivi you have lost everything that you had. Ulikuwa unafanya biashara, biashara ilikuwa inaenda vizuri, inaenda vizuri, inaenda vizuri, alafu ukasikia kuna biashara mpya imekuja, mtu akaja akaleta mawazo and then you shifted. Unafanya biashara lakini hufanyi biashara ambayo Mungu anataka ufanye, unafanya biashara nyingine. Kwa hiyo akamwambia kwamba nipe, nataka nilime kitu kingine, nifanyie kitu kingine. Sasa ukisoma hapa, huyu mfalme anamwambia kwamba sababu ya mimi kutaka ni kwa sababu liko karibu na nyumbani kwangu. Pointi ya kwanza nataka ufahamu kwamba shetani anawinda ulichonacho, yani he wants to take it. Na atakuja na mawazo kuchukua kile ambacho Mungu amekupa. Hachukui kwamba anachukua physically, akishift tu ukamobey. The moment you obey lile wazo, tayari you are under him. Remember, the Bible says the one we obey we become a slave to. Maanake tuna shift tena kutoka kwa ile kusudi la Mungu kwa katika ile grace ya Mungu, tuna shift katika kusudi na kuongozwa na shetani. Sasa ukisoma hapa neno la Mungu linasema kwamba akamwambia kwamba kwa sababu nyumba yako iko karibu na kwangu. Imagine. Sio tu anataka ulicho nacho, lakini if he knows kwamba you know what you have is of much value. Unajua kwamba hii biashara ni biashara ambayo Mungu amekupa. What you do the next execution, atahakikisha kwamba anakutoa kwenye location. Kwa sababu anamwambia kwamba I want to have this place kwa sababu ya location iko karibu na kwangu. Mnanielewa jamani? This is how the enemy has worked from generation to generation katika familia zetu. He's always shifting us, shifting us, back and forth, back and forth, back and forth. Tunaingia kwenye kusudi, tunatoka kwenye kusudi. Tunaingia kwenye kusudi, tunatoka kwenye kusudi. Anatutengenezea mazingira kuonyesha kwamba biashara ambayo Mungu amekupa ni ngumu, haina mafanikio. Unaanza kufanya biashara, unajua kabisa ni kusudi la Mungu. Kuna kijana mmoja anajua ameitwa kuwa mkulima. Kahangaika, kahangaika, akapata mtaji. Kupata mtaji katika kufanya kazi katika ile mtaji, anafanya biashara yake, ugumu ukatokea. Ugumu ulipotokea, katikati ya ule ugumu, shetani akampa wazo kupitia rafiki yake kwamba achana na hiyo biashara hiyo unayofanya ya nafaka. Kuna biashara nyingine ambayo unaweza kuifanya haraka haraka, unaweza kupata faida. Na alivyoingia tu kwenye hilo wazo, he lost everything, everything. Kwa sababu kumbuka kitu ambacho Mungu ametupa kina neema yake, si ndio? Kina neema yake. Lakini hata kama biashara ambazo Mungu anatupa au kazi Mungu anazotupa, also they are designed for a certain location. Hamna mtu anaweza kwenda kuuza nguo za Uturuki Kariakoo Shimoni, si ndio? Utapata wapi wateja? Maanake hata hiyo profession ambayo Mungu amekupa, maanake ina location where you are supposed to be located to do that profession. Kwa hiyo hapa tukiangalia ile shamba alipokuwa, it was the right place for him. God wanted it to be there. Ndio maana alikuwa anaona matokeo. Na shetani alikiona hichi kitu. Kwa hiyo shetani akaja aka bring idea kwamba you know what, nipe shamba, fanya another project. Lakini sio tu akamwambia kwamba you know what, sawa, shift location. Na wazo alilopa anamwambia kwamba nina shamba langu nzuri zaidi. This is how the enemy has worked. He has always attracted us. Atuonyesha kwamba there's something better than what we have. Sasa kama shamba la huyu mfalme lilikuwa zuri kuliko la Naboth, Kwa nini asingeenda kulima yeye huko kwenye hilo shamba lake? Kwa sababu ni mfalme, si ndio? Kama alikuwa na mfalme, manake alikuwa na uwezo wa kutuma wafanyakazi wake, akaenda na wafanyakazi wake wakalima hizo mboga, wakavuna, si ndio? Lakini alijua zaidi. Alijua katika lile shamba lina grace yake ya tofauti. Sasa kazi ya shetani ni kuhamisha, kuleta uharibifu. He doesn't care, yani yeye uharibifu is happy. Yani atoke kuuza, imagine, atoke kuuza mizabibu, shamba litumike kuuza mboga. Yani you see the value, tofauti wa value. Wangapi ambao shetani amepresent ideas kuambia kwamba what you have, hiyo kazi ambayo unayo inakulipa mshahara mdogo. Aka present another job opportunity when you are just about to receive promotion. Aka bring a different job, uka apply. Lakini baada tu ya kuapply ile kazi imekutoa kwenye kazi full, yani hauna kazi mpaka sasa hivi. Huna. Sasa hivi ni vitu lazima uvifahamu, kwa sababu tukifanya maombi kwamba Mungu amtoe shetani akurejeshe, utatunza Mungu anachokupa, si ndio? Kwa haya maarifa lazima utatunza. Kwa haya maarifa you know how the enemy works. Anamwonyesha, anamwambia kwamba na shamba la thamani. And ukiangalia hichi ni kitu ambacho kinatokea katika maisha. Unakuta mtu ana eneo lake, ameweka frame, frame zinamletea hela, zimekuwa zikigenerate hela for a very long time. Mtu mwingine anakuja anaanzisha labda shule. Baada ya muda shule yake inakuwa, anaanza kuwanunua pembeni yake. Hichi kitu tunakifahamu. Yaani baada ya muda unakuta sasa wanaanza kununua zile frames zinaanza kununuliwa. Sasa imagine hichi ni kitu ambacho kimekaa katika familia kwa muda mrefu. Huyu anakuja hajali, na shetani hajali. If it's the only thing that you have, atatengeneza mazingira kuhakikisha kwamba anakichukua. Kwa sababu shetani hataki uwe na chochote ambacho kinakupa uthamani. Hataki uwe na utajiri. Sasa anakuja anamwambia kwamba, ukisoma anakuambia kwamba let's exchange. Nikupe shamba langu la mizabibu ambalo ni zuri zaidi. In reality kwamba hili shamba sio zuri. Kwa sababu ingekuwa zuri, angeenda kulima mboga zake pale. Kwa kuna vitu that we have given up. Kuna mali zetu nyingi tumeziacha mikononi mwa watu kwa biashara, au tuka give up biashara zetu kwa kazi ambayo katika hizo kazi tuna ugumu. Hakuna neema. Kwa sababu kama Mungu amekuita kuwa mfanyabiashara, ukaenda kwenye ajira, maana yake kumbuka katika hiyo ajira hauna grace ya kukusaidia katika hiyo ajira, si ndio? You find that you have been working in the same place for almost 10 years na mshahara wako hataueleweki. Kwa sababu kuna sehemu ambayo Mungu hajakupa neema kwenye ile eneo. Sasa ukisoma anamwambia nami nitakupa badala yake shamba la mzabibu lililo zuri zaidi. Option nyingine anakuja anamwambia au ukipenda nitakupa fedha. Kumbuka nimesema kwamba chochote ambacho Mungu anatupa ni generational, si ndio? Kinatoka kwenye generation moja kwenda nyingine. Hivi kweli unaweza kumeasure worth of chemchem? Yaani chemchem ambayo inatoa maji, can you really put a price to it? Maanake kitu ambacho Mungu ametupa sio kitu ambacho Mungu anataka tukiuze. Hakiwezi kuwa measured by money. Lakini ni vingapi ambavyo tumeviachia na wengine wamevifaidi, tumevipoteza kwa sababu kuna mazingira yalinyanyuka and it seems like kwamba hii hela ambayo ninapokea ni nyingi compared to what I'm receiving now. Hivi ukiangalia kweli, ukiwa na kiwanja chako leo umekinunua milioni 5, baada ya miaka 5 unaweza kukiuza the same? Maana value imechange, si ndio? Lakini watu wengi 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 they've been deceived. Wameuza viwanja, wameuza makampuni yao kwa sababu walipitia some changamoto ndogo ndogo waka give up. Na hizo changamoto na mazingira zitengenezwa na shetani, kwa sababu shetani kazi yake ni kukutoa, yani he would find any means. Na tukiangalia hili somo tutagundua kwamba shetani alivyokuja kwa huyu Ahabu, alivyokuja kwake akapresent all these ideas, Naboth was very smart. Kuna kitu alikifahamu. Alijua the worth of what he had. Kwa alivyokuwa anakitaka, akasema kwamba no, I can't give you the inheritance that I've received from my father. This is what I want you to understand, kwamba the inheritance he received from his father. Maana it's a generational thing. It's a generation mpaka yeye anaishi anaona faida ya hilo shamba. He is not willing to give it up. Lakini kumbuka hatma, mwisho wa shetani kazi yake sio tu kwamba anakuja kwako na kuconvince na acha. No, no, no. The end of the plan of the enemy ni kuua, si ndio? Sasa alivyoona kwamba huyu baba hataki kuachia, kwa sababu muda wetu umeenda, nitasummarize. Kwa sababu aliona huyu hataki kuachia, he was disturbed. Yani shetani is disturbed. Yani why, why, why? Yani kwa nini hataki kuachia hii kazi? Kwa nini? Kwa nini hataki kuachia hii business? Kwa anatafuta njia nyingine namna ambavyo akubane. Sasa wengi wetu tuko hapa hatujafa physically kwa sababu ya neema ya Mungu, lakini kuna biashara zetu zimekufa. Kuna mazingira ambayo shetani alihakikisha kwamba you know you'll have this business, you don't want to give it up. Lakini nitafungua mlango wa magonjwa kuhakikisha kwamba kila hela ambayo inaingia kwenye hii business itatoka. Kila faida ambayo inaingia kwenye hii business itatoka. It is not the plan of God. Sio kusudi la Mungu tutoke kwenye kusudi lake. Yaani plan ya Mungu kwamba ufahamu kwamba wewe umeitiwa kufanya nini, the profession ambayo ameweka ya wewe kutembea, ile neema, ile grace kwenye familia, kusudi lake. Either ni mfanya biashara, ni mfanya kazi, lakini hata kama ni mfanya biashara, kuna biashara ambayo unatakiwa ufanye. Huyo hapa alikuwa anafanya biashara ya mzabibu. Another business idea that was presented to him was business ya mboga. Sasa hata kama Mungu amekuita katika biashara, ujue unatakiwa ufahamu kwamba kuna biashara tofauti tofauti. Sasa kutojua kwako ndio namna ambavyo shetani amecheza na maisha yako. Amecheza na uchumi wako. Kwa sababu leo unaingia kwenye kuuza nyanya, kesho matikiti, kesho kutwa carrot, yani uko kila sehemu. Sasa kuna wengi hapa Mungu amewahurumia kwa sababu urithi wenu umechukuliwa na shetani. Yaani wengi wetu tumekaa hapa tumepoteza. You have nothing. Hauna chochote cha kushusha to your children or to their children. You don't have. Ulichokuwa nacho shetani alitafuta mlango wa kuchukua. Tukiingilia hatima ya huyu baba, alifariki. Lakini Mungu alio wa haki na rehema, ambaye anataka tukae katika urithi wetu, na he will do any means kuhakikisha kwamba unakaa katika urithi wako, he brought judgment. Na ni kitu ambacho Mungu anaenda kufanya. Yes. Kwa sababu ukisoma kwenye neno lake anasema kwamba wana wa Israeli waliambiwa kwamba huu urithi unaopewa humtakiwi kuuza, hata kama mkiuza kisha kwamba within a year you win that farm back. Manake anataka kikae kwenye familia, chochote ambacho Mungu anakupa ambacho it is there to generate wealth kwa wewe, kwa watoto wako, for the next generation. He wanted to remain. Kama Mungu amekupa nyumba, umeweza kuestablish apartments ambazo katika hizo apartments zina generate hela, haimaanishi kwamba mazingira yakibalika uuze hizo apartment. Lakini wengi wetu tumekaa hapa, we have given up. We have given up ule urithi ambao Mungu alitupa au ametupa. Sasa leo lazima tukapambanie haki zetu, si ndio? Disemba inakuja, lazima tuwanunulie watoto nguo za Christmas, si ndio? Yes. Lazima leo tukapambanie haki zetu. Namna ambavyo Mungu akamtuma Elisha akamwambia nenda, akamwambia Ahab kwamba what you have done is not right. Today I've brought judgment upon you. Sasa leo Mungu ameniita, amenituma leo kwamba ile nguvu ya giza ile, aidha ni mzimu wa babu, mzimu wa bibi, yani chochote ambacho kimefanyika, nguvu ya giza yote ambayo imetumika kutoa ule urithi katika maisha yako, leo Mungu anaenda kudeal naye. Yes. Sasa natamani tupambane, sawa? Tumebakiza miezi kama sijui mingapi, 3. Tufunge mwaka.
Basi tufunge mwaka kwa ushindi na haki zetu. Tukianza mwaka mpya, tunaanza kulifanyia ile kusudi kwa ukubwa, si ndio? Tutakaa katika haki zetu, tutafanyia kazi ile kusudi, tutatembea katika ile neema, si ndio? That is what we need. Ili tuweze kuacha urithi kwa watoto wetu na kwa watoto wetu. Sasa wengi wetu ili somo mmenielewa. Wangapi mmenielewa kwanza? Au mimi nimejielewa mwenyewe? Hey. Hapo sawa. Hapa tumeelewana. Yaani hakuna kitu ambacho kinanidisturb kama hichi. Yaani kutojua kusudi, lakini namna ambavyo shetani anaweza kupambana kuhakikisha kwamba anatutoa. Ndio maana sasa we've been labeled kwamba sisi ni maskini, lakini sio kweli. Kila mtu amepewa urithi na Mungu, maana sisi sio maskini. Sasa tusimame ndugu zangu, tukapambane. Tukapambane, tuna dakika kama 15 20. Kuna watu wanaishi maisha ambayo sio ya kwao. Yaani Mungu akiwaangalia, he's sad, he's sad. Wewe unalalamika huna hela, lakini Mungu akiangalia eneo ambalo anataka ukae ili upate mafanikio na haupo. Every day you are going to God, God, I need a job, I need a job. But when he looks at you, he sees a businessman. Many of you have been asking God, God, help my business, help my business. Akikuangalia na he sees a doctor. Sasa hivi ni vitu ambavyo shetani anavifahamu. That is the saddest part. Unajua shetani ana uwezo wa kujua who we are before even we start even school. Na weakness moja ambayo inatokea katika familia kwamba even wazazi wetu, they're not able to tell us what we're supposed to do. Unajua Yesu had advantage. Kuna namna ambavyo it was nice kwamba Mary walijua, alikuwa na uwezo wa kupata vision, kusikia kutoka kwa malaika Gabriel kusema kwamba this is a child, the chosen one. Kwa wakati anakuwa Yesu, mama yake alikuwa anamwambia, you behave yourself. You're going to stand in front of people. Behave yourself, you're a child of God. Lakini some of us, hey. Lakini nashukuru Mungu kwa rehema yake, si ndio? Kwamba you know what, he's able to restore us back to the right place. It's never too late. With God it's never late. It's never late. Kwa sababu Mungu akikuangalia wewe, anakuangalia wewe, anaangalia watoto wako, anaangalia watoto wa watoto wako. That is what he wants. He's a generational God. Anataka vishuke from one level to another to another. Kwa hiyo tuvipambanie sio tu kwa ajili yetu, lakini kwa ajili ya watoto wetu. Sio tu kwa ajili ya watoto wetu, lakini also kwa ajili ya wajukuu zetu. Sasa ninaamini hapa katikati yetu kuna washindi. Amen. Amen. Tumechoka kulia, tumechoka kuonewa. Twendeni tukapambanie haki zetu. Naomba waimbaji mbele. Sasa wakati wa maombi, ndugu zangu, usikae kwa kushangaa shangaa, lakini shirikiana na Roho Mtakatifu. Wengi Roho Mtakatifu, unaanza kumekuja hapa hujisikii vizuri, baada ya muda nguvu za Mungu zinapita, unajisikia vibaya, unaanza, yani una resist. Ukiresist, I'm telling you, you won't move from there. December nafika, sisi tunalia watoto wetu nguo za Christmas. Wewe utaendelea kumsihi Mungu juu ya uchumi wako. Mwaka kesho tutaanza upya na mambo mapya, wewe utaendelea kuona prayer point yako next year. So we don't want that. Mungu akileta neno, he wants to move. Yani leo sio kesho. Si ndio? Yes. Ndio maana Mungu akaachilia mana kwa ajili ya siku na siku. Maana neno ambalo limekuja leo ni kwa ajili ya leo, la kukuvusha leo, sio kesho. Sasa lazima tukakomboe urithi wetu. Alivyovichukua aviachie. Yes, haki ya umiliki yetu ni ya kwetu, ni haki yetu, ni urithi wetu kwa Mungu. Lakini kama kuna location yoyote ambayo shetani amekushift. Yes, you are doing business lakini aka move the location. Nimeshakwambia kwamba location matters. Kwa sababu katika hiyo location attract watu. Sasa shetani akijua kwamba you are a businessman, you are doing the right business, but akishift that location, anajua kwamba you won't get the right customers. Hiyo biashara eventually itakufa. Sasa wale ambao wamekuwa shifted, they may need to shift back, si ndio? Aha. Sasa twendeni tukapambane na haki zetu. Tutasimama, mwambie Mungu, Afanye jambo jipya katika maisha yako siku ya leo. Kaachilia neno lake, lakini vile vile kuna uwezo wake wa kukuvusha siku ya leo. Sasa twende tukapambanie haki zetu. Jamani, tunakubaliana lakini? Ehe. Kwa hiyo katika haya yote ukisikia sijui miguu inawaka moto, wewe shirikiana na Roho Mtakatifu. Just know that you are making progress. Ukijisikia sijui kichwa kinakuuma, unajisikia kutapika, yani shirikiana na Roho Mtakatifu. Kwa sababu chochote ambacho the Holy Spirit is doing, Mungu, he does not release his power to waste his power. When he releases his power, his power is to shift you. Sasa tuwe shifted, tukubali kuwa shifted. Amen. Hallelujah. Tumsifu Mungu, mwambie Mungu afanye jambo jipya katika maisha yako siku ya leo.
Unaweza ukamwinulia Bwana mikono yako juu saa hii. Fanya jambo jipya rohoni mwangu, umba jambo jipya moyoni mwangu. Bwana, fanya jambo jipya,
Yes, msi Mungu. Msi Mungu, msi Mungu kuhusu jambo jipya.
jambo jipya
Jambo jipya kuhusu haki ya umiliki wako.
moyoni mwangu, umba jambo jipya, jambo jipya moyoni jipya
Sing from your heart. Sing from the depth of your heart.
moyoni mwangu,
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
umba
Do something new. Do something new in our lives today.
jambo jipya
Do something new. Yes.
mwangu. Mwambie tena, fanya
Yes, Lord.
Yesu,
Yes, Lord. Change our lives.
Yesu moyoni,
Shift us back to our location.
Yesu,
Give us back our inheritance. Siku ya leo Mungu tusiondoke the same.
Yesu umba, Bwana, Yesu.
Nakupa dakika moja uende mbele za Mungu. Unajua haki yako, unajua urithi wako uliochukuliwa na shetani. Unajua alivyo kushift location. Natamani nikupe dakika moja uzungumze na Mungu. Mwambie Mungu, kuna jambo ambalo nimelifahamu siku ya leo. Shetani amechukua urithi wangu. Mimi ni mfanyabiashara lakini leo sina biashara. Ulinipa mtaji ukachukuliwa. Ulivyochukuliwa nikafanya kazi. Natamani uzungumze na Mungu. Haki yako uliochukuliwa. Unajua urithi wako uliochukuliwa. Why is it kwamba leo huna biashara na wewe ni mfanyabiashara? Kwa nini hauna kazi na wewe ni mfanyakazi? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini hauna utajiri katika familia yako? Kwa nini hauna urithi katika familia yako? Bwana anasema kwamba amekupa vyote na alichokupa kina thamani. Kwa nini leo wewe ni maskini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Maana kuna mlango ambao shetani ameutumia kuchukua haki yako. Zungumza na Bwana, zungumza na Bwana, zungumza na Bwana. Mwambie Mungu, sina. Ninatambua kwamba mimi ni mfanyabiashara lakini sina biashara. Sina umiliki wa biashara. Maana umiliki wangu umechukuliwa na adui. Umiliki wangu umechukuliwa na adui, ndio maana sina Bwana, sina kazi kwa sababu umiliki wa kazi yangu umechukuliwa na shetani. Bwana, niko mbele zako. I need you to help me. Nahitaji Bwana unisaidie. Nahitaji Bwana unisaidie. Nahitaji Bwana unisaidie. Nahitaji Bwana unisaidie. Zungumza na Bwana, zungumza na Bwana, yuko kwa ajili ya kukusaidia. Shakrotala la bronda la keta la banda la manta la kenda la monda la manta la keta la manta le breketa la ba la bokonda la yenta la kanda la banta.
Brakonda la menta la keta la banta la manta. I want you to pray, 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 pray. As you are praying, the atmosphere is changing. As you are praying, the atmosphere is changing. As you are praying, the atmosphere is changing. The angels, they are positioning themselves kwa ajili ya vita. The angels, they are positioning themselves kwa ajili ya vita, kwa ajili ya kushughulikia haki yako, kwa ajili ya kushughulikia umiliki wako. As you are praying, they are positioning themselves. Sehemu ambapo shetani amechukua haki yako, sehemu ambapo shetani amechukua umiliki wako. As you are praying, something is happening. As you are praying, something is happening. I want you to pray. I want to pray. Mwelezee Mungu, as you are talking to him, the angels, they are positioning themselves. As you are speaking, as you are praying, the angels are positioning themselves. Hii ni wakati wa vita. Huu ni wakati wa vita. Zungumza na Bwana kuhusu umiliki wako. Zungumza na Bwana kuhusu umiliki wako. Zungumza na Bwana, kwa nini leo hauna biashara na wewe ni mfanyabiashara? Kwa nini hauna kazi na wewe unatakiwa kuajiriwa? Zungumza naye, zungumza naye, zungumza naye. Wengine hamna ndoa, ni haki yako kuwa na ndoa, lakini leo hauna ndoa. Ulikuwa kwenye ndoa ukatoka, ulikuwa kwenye ndoa ukatolewa. Zungumza na Bwana, zungumza na Bwana, zungumza na Bwana. You must talk to him. You must talk to him. You must talk to him. Yes Lord, yes Lord. Kilichofanyika kwenye madhabahu nilizotoka, madhabahu za familia zikafungua mlango wa adui kuchukua urithi wetu. E Bwana, kwa damu yako ya thamani, naomba unirehemu, naomba unirehemu, naomba unirehemu mimi na uzao wangu, mimi na uzao wangu, kwa kuwa ninatambua urithi ni kwa ajili yangu na uzao wangu. E Bwana nirehemu, e Bwana nirehemu, rehemu uzao wangu siku ya leo e Bwana, siku ya leo e Bwana, siku ya leo e Bwana, nitoe, nitoe, nitoe kwa huyu adui, kwa huyu adui aliyechukua hati ya miliki yangu, hati ya umiliki wangu. E Bwana, e Bwana, siku ya leo, siku ya leo nitoe kwa huyu adui aliyoni shift kutoka position moja kwenda nyingine. E Bwana, e Bwana, nisaidie, nisaidie. Asante kwa Roho Mtakatifu ambaye yuko hapa kwa ajili ya kunihudumia. Asante kwa jeshi lako la malaika ambao wamejiposition kwa ajili ya kunisaidia. E Bwana, kuanzia sasa ninaenda kukaa kimya na kuruhusu Roho Mtakatifu anihudumie. Asante Bwana kwa kuwa utafanya. Asante Bwana kwa kuwa siku ya leo unaenda kubadilisha maisha yangu. Nataka unyanyue mikono juu, kaa kimya. Yes, he's here. Yes. Yes, kuna watu hapa wanaishi maisha ambayo sio ya kwao. Kuna watu hapa, kuna watu wanaishi maisha ambayo sio ya kwao. Kuna watu wanaishi maisha chini ya kiwango chao, chini ya kiwango chao, kwa sababu kuna adui, kuna adui, kuna adui ameshikilia umiliki wao, ameshikilia umiliki wao. Yes, kuna adui ameshikilia umiliki wao. Ni wafanya biashara lakini hawamiliki biashara. Ni wafanya biashara lakini hawamiliki biashara. Ni wafanya biashara lakini hawamiliki biashara. Roho Mtakatifu, wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi ambao umiliki wao umeshikiliwa? Wako wapi ambao umiliki wao umeshikiliwa? Wako wapi ambao umiliki wao umeshikiliwa? Yes, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, pita, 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 pita. Waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa. Roho Mtakatifu, pita, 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 pita kwa moto wako lao, pita kwa moto wako lao, pita kwa moto wako lao. Hiyo haki ya umiliki uachiliwe, hiyo haki ya umiliki uachiliwe. Ni wafanya biashara kubwa, lakini umiliki wao umechukuliwa, lakini umiliki wao umechukuliwa. Roho Mtakatifu, pita, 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 pita. Yes, pita, watoke sasa, watoke, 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 watoke. Kwa moto lao watoke sasa, kwa moto lao watoke sasa, kwa moto lao watoke sasa, kwa moto lao watoke, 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 watoke. Huo urithi uachiliwe, huo urithi uachiliwe, huo urithi uachiliwe, huo urithi wao uachiliwe, waachiliwe sasa, waachiliwe, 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 waachiliwe. Roho Mtakatifu, pita, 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 pita kama moto lao, pita kama moto lao, pita kama moto lao, pita kama moto lao. Kila mtu urithi wake uliochukuliwa, kila mtu urithi wake uliochukuliwa, wachiwe sasa, wachiwe sasa, wachiwe sasa, wachiwe sasa, wachiwe sasa. Upite, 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 upite. Yesu, upite sasa, upite sasa, upite sasa, upite sasa, upite sasa. Yesu, unapita, unapita, unapita kwa kila mfanyabiashara, unapita kwa kila mfanyabiashara aliyochukuliwa hati ya umiliki wake, aliyochukuliwa haki ya umiliki wake. Unapita, unapita, unapita.
Unapita, unapita, unapita sasa kama moto lao, unapita sasa kama moto lao, unapita, unapita sasa kama moto lao, unapita. Kila aliyochukuliwa haki yake anaachiliwa sasa, kila aliyochukuliwa haki yake anaachiliwa sasa. Unapita, unapita, unapita sasa Bwana, unapita, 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 unapita kama moto lao, unapita kama moto lao, unapita kama moto lao. Wenye haki waachiliwe sasa, wenye haki waachiliwe sasa, wenye haki waachiliwe sasa, wenye haki waachiliwe sasa. Urithi waachiliwe, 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 waachiliwe. Urithi wa biashara utoke, urithi wa biashara utoke. Wewe ni mfanya biashara, urithi wako utoke, uachiliwe, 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 utoke sasa, utoke, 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 utoke. Huo moto unapita, huo moto unapita, huo moto unapita. Wafanya biashara watoke, wafanya biashara watoke, wafanya biashara watoke, wafanya biashara watoke. Huo urithi uachiliwe sasa, huo urithi uachiliwe sasa. Yesu utoke, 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 utoke. Huo moto upite, huo moto upite, huo urithi uachiliwe, uachiliwe, uachiliwe sasa, uachiliwe sasa, uachiliwe sasa, uachiliwe sasa, uachiliwe. Unaachiliwa, urithi wako unaachiliwa sasa, unaachiliwa sasa, unaachiliwa sasa, unaachiliwa sasa, unaachiliwa sasa. Ni moto leo unapita, ni wa moto leo unapita, ni wa moto leo unapita, ni wa moto unapita, ule moto unapita, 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 unapita kwenye nyayo za miguu yako, unapita kwenye nyayo za miguu yako, unapita kwenye miguu yako, kwa kuwa umiliki uko kwenye miguu, kwa kuwa umiliki uko kwenye miguu. Unapita sasa, unapita, unapita, unapita. Huo moto unapita kwenye miguu yako sasa, unapita, unatetea haki ya miliki yako, unatetea haki ya umiliki wako, unapita, unapita, unapita sasa, unapita sasa, unapita sasa. Ni Roho Mtakatifu anapita kwenye miguu yako, kwenye haki ya umiliki wako. Unaachiliwa, unaachiliwa, unaachiliwa na mizimu, unaachiliwa, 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 unatoka sasa, unatoka sasa, unatoka sasa, unatoka sasa, unatoka sasa. Nyanyua mikono yako juu, endelea kukaa kimya. Lazima hatua za watu zitoke, lazima hatua zitoke, lazima hatua zitoke. Kwenye hatua kuna umiliki, kwenye hatua kuna umiliki, kwenye hatua kuna umiliki, kwenye hatua kuna umiliki. Roho Mtakatifu pita, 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 pita kwenye nyayo za miguu yao, pita kwenye miguu yao sasa, pita kwenye miguu yao sasa, pita kwenye miguu yao sasa. Haki ya umiliki ikombolewe, haki ya umiliki ikombolewe, haki ya umiliki ikombolewe, ikombolewe sasa, ikombolewe sasa, ikombolewe sasa, ikombolewe sasa. Ni moto leo unapita, ni moto leo unapita, ni moto leo unapita. Lazima kuachie, lazima kuachie, lazima kuachie, lazima kuachie, lazima kuachie. Huo moto upite, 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 upite. Huo moto la upite, huo moto la upite, huo moto la upite, upite kwenye nyayo za miguu yako, upite kwenye nyayo za miguu yako. Ukochie sasa, ukochie sasa, uachie, uachie sasa, uachie sasa, uachie sasa, uachie sasa, uachie hiyo kazi yako sasa, iachie kazi yako sasa, hiyo kazi yako itoke, hiyo kazi yako itoke, hiyo kazi yako iachiliwe sasa, iachiliwe haki ya kazi yako, hiyo urithi wa kazi yako achiliwe sasa, utoke, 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 utoke. Ni moto la unapita, ni wa moto la unapita, ni wa moto la unapita, una moto la unapita, unapita, unapita kukomboa sasa, unapita kukomboa sasa. Ni moto, ni moto, ni moto unapita, ni moto wa Roho Mtakatifu unapita, unapita kukomboa kwenye mizimu, mizimu ya baba, mizimu ya baba inakuachia, mizimu ya baba inakuachia, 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 inakuachia. Ni moto la unapita, hiyo mizimu inaachia, hiyo mizimu ya babu inaachia, hiyo mizimu ya babu inaachia, hiyo mizimu ya babu inaachia, inakuachia, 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 inakuachia. Ni moto leo unapita, leo lazima kuachie, leo lazima kuachie, leo lazima kuachie. Huo moto leo upite sasa, huo moto leo upite. Niyo mizimu ya babu, niyo mizimu ya babu itoke sasa, niyo mizimu ya babu iachie, iachie haki yako, iachie urithi wako, hiyo mizimu iachie sasa, iachie kwa moto lao, kwa moto lao, kwa moto lao. Ni moto lao unapita, ni moto lao unapita, ni moto lao unapita, unapita sasa kukomboa haki yako, kukomboa haki yako, kukomboa haki yako. Ni moto lao, ni moto lao, ni moto lao. Hiyo mizimu ya babu lazima iachie, hiyo mizimu ya babu lazima iachie, hiyo mizimu ya babu lazima iachie. Lazima utoke, lazima.
Lazima utoke, lazima utoke, lazima utoke, lazima utoke kwenye location ambayo sio sahihi. Lazima utoke, lazima utoke, lazima utoke, lazima utoke. Hiyo mizimu inakuachia, hiyo mizimu inakuachia. Kwa moto ulao unatoka, kwa moto ulao unatoka, kwa moto ulao unatoka sasa, kwa moto ulao unatoka sasa, kwa moto ulao unatoka, kwa moto ulao unatoka, kwa moto ulao unatoka. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, kila nguvu ya giza, kila nguvu ya giza iliyoshikilia urithi wangu, haki yangu ya miliki, haki yangu ya miliki, iniachie sasa, iniachie sasa. I want you to pray, I want you to pray, I want you to pray. Mwambie Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, haki yangu ya umiliki, umiliki wa kazi, umiliki wa biashara, umiliki wa kazi, umiliki wa biashara, kwa moto ulao, kila nguvu ya giza, kila nguvu ya giza iliyoshikilia umiliki wangu, iniachie sasa, iniachie sasa, iniachie sasa. As you are praying, something is happening. As you are praying, something is happening. As you are praying, something is happening. I want you to pray, I want you to pray, I want you to pray. Lazima leo tutoke na urithi wetu. Lazima leo tutoke na urithi wetu. Lazima leo tutoke na urithi wetu. Leo ni lazima, lazima, lazima. Hiyo mizimu lazima iachie. Hiyo mizimu lazima iachie. Hiyo mizimu lazima iachie. Huo moto unapita, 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 huo moto unapita. I want you to pray, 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 pray. Usichoke kuomba, usichoke kuomba, usichoke kuomba. Ni haki ya umiliki wako na watoto wako na wajukuu wako. I want you to pray, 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 pray. Hiyo biashara ni ya kwako. Hiyo biashara ni ya kwako. Hiyo kazi ni ya kwako. I want you to pray, fight for it, fight for it. Kwa moto ulao unatoka, kwa moto ulao unaachiliwa, kwa moto ulao urithi wako unaachiliwa. Hiyo mizimu ya babu inaachia, hiyo mizimu ya bibi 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 inaachia, inaachia urithi wako wa ndoa, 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 inaachia urithi wako wa ndoa. I want you to pray, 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 pray. As you are praying, something is happening. Uwepo wa Mungu uko hapa kwa ajili ya kukusaidia. Uko hapa kwa ajili ya kukusaidia. I want you to pray, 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 pray. I want you to pray, pray. Hiyo nguvu ya giza inaachia, inaachia urithi wako, inaachia urithi wako. As you are praying, you are shifting. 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 As you are praying, something is happening. Pray, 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 pray. Lazima uchukue haki yako. Shetani hataki ufanikiwe. Shetani hataki ufanikiwe. You must pray, pray, pray. Pray kwa haki yako. Pray kwa ajili ya haki yako. Haki yako na watoto wako na wajukuu wako, urithi wako, biashara yako, kazi yako, ndoa yako, ikomboe sasa. Ni wakati wa kukombolewa, ni wakati wa kukombolewa. Huo moto unapita, huo moto unapita, huo moto unapita, huo moto unapita, unapita kukomboa, unapita kukomboa, unapita kukomboa. Kuna vitu vinaachia, kuna vitu vinaachia, kuna vitu vinaachia katika maisha yako, kuna vitu vinaachia. Hiyo maana yake ni ukombozi, ni ukombozi wa urithi wako, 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 ni ukombozi wa urithi wako. Pray, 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 pray. Location yote ambayo amekushift, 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 achie, akuachie, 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 akuachie. You need to shift back. You need to shift back. Wengine hapa ni wafanya biashara, lakini mko makazini. You need to shift back to your location. You need to shift back kwenye urithi wako. Pray, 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 pray. I want you to pray. I want you to pray. As you're praying, something is happening. As you're praying, something is happening. I want you to pray. Una dakika moja. I want you to pray, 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 pray. Pray, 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 pray. As you're praying, something is happening. A shift is taking place. A shift is taking place. Kuna kitu vinarudishwa, vinarudishwa kwenye familia, vinarudishwa kwenye familia, vinarudishwa kwenye familia, vinarudishwa kwenye familia. Kuna wengine hamtakiwi kumiliki hela, kuna wengine hamtakiwi kumiliki hela. Kuna kitu ambacho Bwana anafanya. Kuna kitu ambacho Bwana anafanya kwenye mikono yako. I want you to pray, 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 pray. Yes. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. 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 Kwa kweli Mungu anastahili kusifiwa. Amen. Mungu anastahili kutukuzwa.
Ninaamini kwamba hili neno limekuja kwa wakati, kwa sababu kuna maarifa ulikuwa unatakiwa kuwa nayo, lakini kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu amefanya katika maisha yako siku ya leo. Haleluya, haleluya. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Nataka tuimbe wimbo moja kumwabudu Mungu. Unajua Mungu akifanya jambo lazima tumrudishie utukufu. Amen. Hata katika maarifa, uwepo wake kutusaidia kutufungua, lazima tumrudishie utukufu.
Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele.
I want you to raise your hand up.
Yeah. Nasema asante, asante, eh. Nasema asante, e Bwana, kwa maana zako milele na milele. O Yesu, asante. Nasema asante, asante. Nasema asante,
Lord.
asante
Thank you, Father. Thank you, Jesus.
kwa maana
Thank you, Father. Thank you, Father. Mungu tunakutukuza.
fadhili zako zadumu milele na milele.
Mungu tunasema asante. Mungu tunasema asante.
Nitaimba,
Nitaimba.
e Bwana, nitaimba kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina.
Nataka uchukue sadaka yako hapo ulipo. I want you to pray for you and I want to bless you. Chukua sadaka yako, simama, muda umeenda. Ukishachukua sadaka yako natamani usimame. Nataka nikuombee. Nataka niombe. Nyanyua sadaka yako juu. Father, thank you. Baba, tazama mikono ya watoto wako wamenyoosha na sadaka zao wakisema asante. Wametambua kwamba Mungu siku ya leo kuna namna ambavyo umebadilisha maisha yao. Kuna jinsi ambavyo umesema kwa lugha ambayo Mungu hajawahi kuisikia. Kuna maarifa ambayo Mungu umeachilia katika maisha yao na wako mbele za uso wako na sadaka zao wakisema asante. Asante Mungu kwa kuwa ni Mungu ambaye sio tu unapokea sadaka, lakini wewe ni Mungu ambaye unaweza kurejesha. Unaweza kurejesha hata vile ambavyo Mungu alistahili kuwa navyo. Na Bwana, kuna kitu kikubwa ambacho Mungu amefanya katika maisha yao siku ya leo. Umewatoa katika mkono ya adui. Umewashift kutoka kwenye mikono ya adui. Na mimi Mungu ninasema asante. Tuko mbele yako kusema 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 asante. Na mimi Bwana natamka baraka katika maisha yao. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, as they've raised their hand up, Mungu nabariki kazi Za mikono yao. Ninabariki kazi za mikono yao. Ninabariki kazi za mikono yao. Ninabariki kazi za mikono yao. Wakafanye kazi Mungu wakaone matunda. Wakafanye kazi Mungu wakaone matunda ya kazi ambazo Mungu anafanya. Wakaone faida, wakaone faida katika ile kusudi ambalo Mungu umewapa. Wakaone faida katika ile kusudi ambalo Mungu umewapa. Father, I bless their hands. I bless the work of their hands. I bless the work of their hands. I bless the work of their hands. E Mungu, kila ambaye anastahili kupata cheo, promotion, e Mungu akakae katika ile nafasi kuanzia sasa. Akakae katika ile nafasi. Kila mtu ambaye anatakiwa kumiliki biashara akakae katika hiyo biashara kuanzia sasa. Akakae katika kwenye hiyo biashara sasa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo Nazareti ile hai. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo Nazareti ile hai. Mungu ninawabariki, wakafanye kazi, wakaone matunda, wakaache kwa ajili ya wazazi watoto wao na kwa ajili ya wajukuu wao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ile hai. Asante Mungu kwa restoration ambayo Baba ameifanya ya urithi katika maisha yao. E Mungu, kikakae ikawe permanent katika maisha yao, kwa maisha yao na watoto wao na wajukuu wao, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti ile hai. E Mungu, asante kwa neema ambayo Mungu umeachilia katika maisha yao. Asante kwa kibali. Asante Mungu kwa kuwa watatembea katika ile neema na watatembea katika ile kusudi ambalo Mungu umeweka katika maisha yao. Father, I bless them. Father, I bless them. I bless them. Na Mungu ninajua e Bwana, katika haya yote watoto wako watarudi na ushuhuda. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen.